Kuna kitu kinaitwa nuksi. Kitu hiki mimi mara nyingi napenda kukielezea sehemu mbalimbali, lakini lengo langu ni kutoe mashaka. Ukisikia nuksi kitaalamu ni kivuli cha sheitani. Ibilisi anayostahili na wachawi wanayostahili wakamvika mtu kitu katika uso wake ili afanyacho kisiwe. Ipo hiyo. Inaitwa Kiswahili nuksi, lakini ni kivuli cha sheitani. Kivuli hiki ndugu zangu kinapatikana kwa sababu kubwa nne. Naomba sikiza kwa makini inshallah, ili mradi na wewe upate kujua namna gani ya kujikwamua. Sababu ya kwanza kabisa ndugu zangu, jini ashki. Mwenye jini ashki, jini mahaba, subhanallah, ni katika watu ambao wana manuksi mengi sana. Na ndio maana Sheikh Uthmani, Sheikh wangu Sheikh Uthmani, ukiamua kutangaza jamani, wenye majini mahaba waje tuwasaidie, tafsiri yake wengi wao watakuja hawana hela. Yaani wengi watakuja hawana hela, na dawa shekhe unanunua, utengenezi mwenyewe, wala huna miti yako unaochimba porini, unafanyaje? Kwa nini? Kwa sababu jini ashki yoyote mwenye naye huwa ana tabia ya kutia kivuli katika uso wako, unakwama kwa kila kitu, hata kama unapewa ahadi kesho na aliyotoa ahadi ni mtu mkweli, kesho ikifika bwana anapata dharura yeye na hakupi kile ulichotarajia. Kwa sababu gani? Tayari yeye hukaa mbele yako wakati wote ili kukuharibia mambo yako yasiwe sawasawa katika maisha haya ya kilimwengu. Lakini lingine nikwambie, labda hujui kama una jini ashki. Labda nikwambie kwa muhtasari tu, yoyote mwenye kuota ndoto za namna saba, hizi ziko nyingi, lakini hizi za haraka haraka, ujue unaye jini ashki. Mfano, yoyote mwenye kuota mara nyingi ndoto za kupaa, yani yeye mara nyingi usiku ana fly, yani kila linatokea tukio kubwa alafu yeye anaruka juu, maskini ya Mungu, anaenjoy yuko juu, anaenjoy, baadaye anashuka sehemu taratibu, wala haumii. Mwenyewe sema bwana, mimi ndoto yangu nzuri hii. Hii ni alama ya kuwa huyu mtu ana jini ashki. Lakini pia mwenye kuota ndoto za baharini, mara nyingi mtu anaogelea mitoni, ndiyo maisha yake ya kilala, maziwani, mvua inamnyeshea mara kwa mara, huyu ana jini ashki. Mwenye kuota misafara haimwishi, yani kila akilala anaota anasafiri, anasafiri, anasafiri. Hii ni dalili ya huyu mwamba, unaye mwamba huyu. Au mwenye kuota mara nyingi yuko mtoto mdogo darasa la kwanza la pili, au yupo kwenye ziwa la mamake ndio kwanza ananyonya. Brother, wewe una jini mahaba. Hizi ndio janja zake hizi ujini, anadanganya. Unaota unanyonya dume zima, unaota unanyonya, au uko na chekechea ndio kwanza shule ya awali. Ni dalili ya kuwa na jini ashki. Dalili kubwa ambazo za dhahiri kabisa kujitambua kwamba una jini ashki ni kuota unaingilia kama ni mwanaume au unaingiliwa. Ndoto hii ni ya kawaida, lakini ikiwa inajirejea mara kwa mara, tafsiri yake ni kwamba wewe unaye huyu mnyama anaitwa ashki, na huyu jamaa kazi yake kuziba mipango. Au mwanamke anaota mara nyingi mjamzito, mara nyingi ajifungua ananyonyesha, mwamba huyu uko naye, jini huyu anavuruga mipango ya watu wengi. Mwanamke yoyote mwenye jini huyu, subhana al-Malik al-Quddus, hata mme wake pia huwa anapauka, anahangaika na haha kote, ana vyovyote afanyavyo hatoboi mtu wa hivi. Sasa hii ni dalili ni sehemu ya kwanza kupata hichi kivuli ni jini ashki. Naongea haraka haraka, muda hautoshi. Lakini sababu ya pili ya mtu kupata kivuli hiki ni bahati mbaya. Bahati mbaya ni vipi? Kuna watu wakitembea mabarabarani, kuna wenzetu waganga matapeli, waganga washirikina, huwa na wao wana staili yao ya kuvua hivi vivuli. Staili yao moja huwa siipendi kwa kweli, na nitaisema hapa hata watu wa serikali pia wajue hizi tabia sio nzuri, kwa sababu hii mfano hii mimi kafanyiwa mtu ambaye namuheshimu sana. Subhanallah. Ya kwanza huchukua baadhi ya wakina mama. Jamani, zinguo si haramu, lakini zinguo la staili ipi linalinda mipaka ya Mungu? Ndio tunaloangalia. Mtu kachukuliwa mpaka baharini, Shekhe Uthmani, labda hii huna, ngoja nikwambie. Kaenda mpaka baharini, binti huvikwa kanga moja. Wanawake hawa wakienda kwa waganga, wake zetu, wake zenu, huwaga wao wako tayari kwa lolote ili mradi mambo yake yawe. Anavishwa kanga moja mpaka kifuani, shekhe. Alafu wanaingia maji kwa miguu yeye na mganga wake na tunguli yao, wanaingia kwenye maji mpaka ya kifuani.
Jamani, kwa yoyote ambaye kishawahi kuishi pwani au kishaenda mtoni, kawaida kanga ukivaa au kanzu ukivaa, ukiingia kwenye maji, hii yenyewe automatically huwa inapanda juu. Tafsiri yake huku chini, huyu mkeo hana kitu. Mganga humkaribia akakaa naye karibu. Mimi nimeshuhudia mwenyewe kwa macho yangu. Mkono wa bahari uko hapa tu, Sheikh Uthman. Kuna mkono wa bahari hapa kwa Azizi Ali kwenda hivi mpaka karibu na Mbagara Kuu. Kuna mkono wa Mbagara Kuu. Kuna mkono wa bahari pembeni hapo umekata. Hiko ndio kijiwe kikubwa cha waganga hao. Linaloniuma zaidi mimi sio kwamba wameingia kwenye maji. Nimeshashuhudia mara mbili, mara mpaka mara tatu. Yule mganga akikaa naye karibu, yule mkeo huwa anachukua maji na mkono mmoja anamwagia, lakini kaka naye karibu, huu mkono mwingine huwa hautoki juu. Huu mkono mwingine unafanya nini huku chini?
La ilaha illallah.
Jiulize na wewe una akili timamu, eh? Wale watu wawili wamekaa kwenye bahari, kanga imepanda juu inaelea, kopo ukashika kwa mkono huu. Kwa nini afanye hivi kumwagia? Na kaka naye karibu karibu, ndio msikia anasema sema mimi nimepata mashaka kwamba huu mkono kuna mahala huwa unagusa ama unachezea. Mwenyezi Mungu wallahi haya mambo hayapendi, ni dhulma kumchezea mke wa mtu sehemu zake ambazo ni za mume wake tu, ni dhulma. Waganga mnafanya dhulma katika hili. Kwa ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, hiyo ni bahati mbaya kupata kivuli hiki. Wengine huchukua makarakata wakitupa njia za panda. Ikitokea bahati mbaya umepita wewe ndio wa mwanzo, kile kivuli kikakupenda unavaa, hata ile unaloliendea siku hiyo haliwi. Hii ni bahati mbaya. Lakini namba tatu ni kuambukizwa. Hii sometimes ni makusudi kuingilia wanawake au wanaume. Yoyote mwenye hiki kivuli, kawaida yake anapofanya jimai na mtu mwingine, kawaida yake kivuli hiki huwa kinaambukiza. Ndio maana awali nimesema mwenye jini ashki hata mme wake pia anapauka, anakuwa na hali ngumu. Unakoenda kote huko mabosi wako unaonekana huna maana. Ndio maana zinaa imekuwa haramu. Muda mwingine kwa zinaa yako tu ndio umewatia dhiki, umekwenda umeambukizwa mkivuli huko. Leo hii umefukuzwa kazi, kile unapoenda kusololea kazi upati, na ukipata siku mbili unafukuzwa hudumu, kisa kuna zinaa uliifanya mahala fulani, kumbe umetembea na binti ambaye ana huu mkivuli. Shekhe wetu mmoja mzee pale kijijini alituambia, ndio maana Mtume alitumia pia funzo bora, hata mwanamke unapoenda kumuoa kuna tiba kwanza umfanyie. Hii ni kwa ajili ya hivi vivuli hivi. Tiba gani? Baada ya harusi tu ni sunna mwanamke huyu kwanza umshike kichwa, sio baba mfano, sio wewe. Manake ananitazama.
Nataka niondoke hapa mimi.
Ukienda kuoa ni sunna kumshika kichwa binti na kumwambia Mwenyezi Mungu, kheri za binti huyu ziwe nami, lakini shari zake Allah uniepushe. Moja, umefanya dua. Lakini la pili, umpe maziwa anywe, kisha msali rakaa mbili, pale ndio umemtibu. Watu wengi waliooa baada ya ndoa tu, tupeni mke wetu, tupeni mke sheba, watoto wa Dar es Salaam wao, sheba, sheba, baba we na sheba yao, kabeba limkosi. Baada ya kuoa tu, kuanzia hapo mambo yote yanavurugika. Kwa nini? Ile kumuingilia tu, kivuli hiki huwa kinaambukiza na wewe unakuwa nacho. Lakini sababu ya nne, uchawi. Wachawi pia wakiona mafanikio, ndio maana katika topiki zangu, katika mada zingine zilizopita nimesema duniani hakuna kiumbe mbaya baada ya nyoka ni mchawi. Lakini mchawi ndio namba moja, alafu pili nani? Nyoka. Ehe. Kwa nini nyoka katika viumbe wenye roho ngumu na mbaya mmojawapo yeye? Kwa nini? Nyoka anaweza akamgonga baba wa watu ana kilo 100. Bonge la baba linakwenda zake shamba kuwatafutia riziki watoto wake, maskini ya Mungu. Anamgonga baba watu, anakata roho pale, yeye anakimbia, hata kumla asimle. Haya, kapata faida gani kama sio roho mbaya? Mtihani. Nyoka anamtia, lakini pia mchawi vile vile. Mchawi shekhe anaweza kukuroga bwana Matotola. Baba unaweza ukapigwa kichomi usinyanyuke mpaka roho ikatoka. Alafu ulivyokufa yule mchawi sio ndugu yenu wala kwenye mirathi hayumo. Haya, akapata faida gani kama sio roho mbaya? Basi roho mbaya. Kwa hiyo mchawi anaweza kukudhuru wewe kwa sababu umenunua gari nzuri, kwa sababu umeoa mke mzuri, kwa sababu umepata kazi mahala pazuri, kwa sababu eti unaonekana unapendeza. Yaani sababu zao za ovyo ovyo tu, maskini ya Mungu. Lakini anakuharibia maisha yako yote. Wachawi pia wanayo kicho kivuli hiki, wakikupulizia namna hii, subhanallah, hata ile unaloliendea huko siku hiyo haliji. Sasa Tumeamua kutoa ilmu, lakini pia kusaidiana pamoja na mwamba hapa shekhe wangu Sheikh Uthmani Michael, mashallah, tuwaelekeze kitu leo walau kwa muktasar. Katika miti hii ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, iko miti mtu akioga mwili wake haya mambo yanavuka kama vile umeme yanatoka kwa idhini yake Allah Jalla Jalal. Lakini miti hiyo ifanyiwe kisomo, ifanyiwe dua, ifanyiwe Qur'ani. Mfano wa miti hiyo, kuna mti maarufu mimi nishawahi kuelezea siku moja katika membari nyingine. Kuna mti kule Kongo wanauita nzete ya bikamwisi, lakini tuliuangalia kwenye mtandao unaitwa Shajaratul Ausaj. Tena mti huu mwanachuoni mkubwa ameuzungumzia, anaitwa Abu Jafar Muhammad ibn Jariri Tabari katika kitabu kinaitwa Jami'ul Bayani ani Ta'wili bil Qur'ani. Mwamba akitafsiri Sura Al-Qasas aya 30 ameuelezea mti huu na ameutaja. Yeye amesema huu sio bure, ndio itakuwa aswa wa Musa, hii ndio fimbo ya Musa hii. Yeye kamalizia huko yeye, lakini mti huu una majina mengi. Ukiingia kwenye Google ukiandika kwa Kiarabu Al-Ausaji unapata, au ukiandika Al-Khaizarani inakuja, au ukiandika Al-Hadhi, kwa sababu nchi tofauti, mfano Syria, Lebanon, wao wanaita shajara Al-Khaizarani, wa katika nchi ya Iraq wao wanaita Hadhi. Lakini Kigoma nimeusikia mti huo pia upo, na watu wa Kigoma hapa wapo, wao wanauita mkuta. Sasa mti huu ndugu zangu iko na menzie saba. Muda hautoshi kuelezea, kwenye kipindi kingine tutakuja kuelezea inshallah tukijaliwa kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Ukisomewa vizuri kiasi cha kuoga siku ya kwanza, unauoga siku 7 tu hazizidi, lakini kiasi cha kuoga siku ya kwanza biidhnillah, utakavyolala ni tofauti na siku zote ambazo ulilala. Lakini cha msingi mti huo sio lazima tukupe sisi. Usije ukasema lengo tukutangazie biashara, haka baba. Mti huo hata we mwenyewe ukimpata mtu huko anaujua, nimekutajia na majina yake tofauti tofauti, ili mradi ukijaliwa hata we mwenyewe kautafute mti huo, soma surati Radi mara 3 mara 7 kwa witri, soma ukitaka Almuawidhati, Falaki, Nasi, Ayati Kursi, Alhamdu, zote 7 7, somea mwenyewe. Ukiweza jipinde baba, piga Al-Baqara yote. Baada ya hapo chota ule unga uwe unaotia kwenye maji, unaoga kwa muda wa siku 7, asubuhi kunapokucha na jioni jua likizama, biidhnillahi taala subhanahu wa taala, utaona tofauti kabisa ya mwili wako. Lakini pia ndani yake mti huu una nuru, mtu akioga ile haiba yake inabadilika. Kwa ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa leo tumeanza, tumeamua kueleza walau pia hii faida, ili ikiwezekana inshallah na wewe uwe miongoni mwa familia yetu. Ndani ya chaneli hizi utajifunza vitu vingi vya msingi na msaada wake Allah utakufikia inshallah. Kwa leo tumwachie Mwenyezi Mungu atusimamie majambo yetu na atupe taufiki tumalize Ramadhani salama, na tukijaliwa inshallah jiandae kwa ajili ya tafsiri pamoja na matukio makubwa mazito ndani ya hizi chaneli ambazo zimekuletea taarifa hii. Kwa leo tutaishia hapa. Alkamalu lillahi. Mimi naitwa Jafar bin Abdurrahman, nilikuwa mtangazaji wa radio na TV Imani mkoani Morogoro, na niko katika mihadhara mbalimbali mikoani, vijijini huko insha Allah. Na kwa sasa nilikuwa niko Singida miaka 3, sasa nimerejea niko Dar es Salaam hapa, na kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na kwa ruhusa ya shekhe wangu mwalimu wangu Sheikh Uthman Michael, tutakuwa tunafika mara nyingi kwenye kituo hiki kumtembea, lakini pamoja na haya kujifunza mambo mbalimbali, ila nitakuwa napatikana Dar es Salaam kwa sasa inshallah. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.